Upendo Alfayo. Mimi nilisikia kilio shemeji yangu akiwa analia, lakini sikujua kwamba ni yeye. Nilijua labda ni mlevi anayepita, maana alikuwa analia anasema ui ui, Makaro nakufa, Makaro nakufa. Nikawa sasa nimemuita nikamwambia ni nani wewe? Akaniambia mimi shemeji yako nakufa eti. Kimbia eti njoo nauawa na mke wangu. Nikawa sasa nimefungua mlango haraka haraka, nikakimbia kuita watu. Kijana mmoja sasa akajitokeza akaniambia piga uwi, maana sisi hatuwezi, watu waje. Kwenda kumwangalia, ameshadhurika huyu baba. Madamu yanamtoka nyingi. Huyu mama naye anajigaragaza chini kama vile aliyepigwa. Kumbe hajaumia sehemu yoyote. Ikabidi nikakimbia huku nyumbani kuja kumuita mama. Ndio sasa tukawa tumekimbia kule. Tukawa tumekimbia pale kwa shemeji yangu. Ndio sasa vijana wakaja, akanyanyuliwa akapelekwa hospitalini. Nilimkuta wakati ameshakatwa. Ndio. Maana alikuwa na yeye shemeji yangu alivyokuwa anaelezea anasema kwamba alikuja akawa kama vile aliye ambaye alikuwa na upendo na yeye. Akawa sasa shemeji yangu akawa amelala hivi. Alivyolala akamwegemea. Alivyomwegemea,
Kama vile mtu anataka mapenzi.
akawa anamshikashika. Kumshikashika sasa yeye anajua kwamba ni ile upendo. Akawa sasa amesikia amemkata chwa. Ndio akasema, "Ui, shemeji yangu nakufa eti."
Alipokata alitupa wapi?
Akajitupa chini. Huyu mwanamke na yeye. Sasa huyu baba akawa anamkimbilia ili asikimbie. Yeye akawa anamshikilia ndo watu wakaja. Ifungulia sauti ya redio mpaka mwisho.
Kwa hiyo hata sauti ilikuwa haitoki.
Haitoki vizuri baada sasa kupurukushana mpaka nje ndo sasa akawa amepata sauti.
Kwa hiyo alipokata sehemu alitupa mbuguni.
Uvunguni mwa kitanda. Walivyoenda hospitalini, maana ni vijana ndo wametangulia kwenda, ikawa sasa anahudumiwa. Tulivyofika na sisi tukaambiwa inatakiwa bili ya 400,000 ndio apate matibabu. Tukamshughulikia, akafanyiwa matibabu. Baada ya kupelekwa theater akasemekana kwamba hiyo kiungo haifai kuunganishwa, ikawa tumewekewa kwenye Marlboro, tukarudisha nyumbani. Ndio sasa akashughulikiwa akapelekwa kule wodini, tukahakikisha amepelekwa wodini, ndio tukaja nyumbani naye tukaambiwa mpelekeni nyumbani asitoroke. Mlindeni mpaka tuje asubuhi. Amepelekwa, maaskari walikuja kumchukua. Sisi usiku huo huo ilikuwa inatakiwa 400,000. Hatujajua sasa anapolala inakuaje.
Kwa hiyo hata ile lakini hajalipwa bado.
Bado tulikopa nusu ikawa tumekosa ingine. Sisi tulikuwa tunaomba tu msaada, maana sasa mama ana ng'ombe na hana mume.